Na katika kutekeleza mkakati wa nishati safi tumefanya kama ilivyosema zaidi tulivyotakiwa kwenye ilani. Ilani ilituambia ikifika 2025 vijiji vyote viwe vina umeme, lakini serikali iko kwenye vitongoji tunaunganisha umeme. Lakini tunafanya hivyo kwa sababu tuliahidi kila wilaya kuwa na kongani za viwanda, na tunataka tutakapoanza kuweka kongani za viwanda umeme huo umeshafika, na ndio maana tunakwenda kwa kasi namna hiyo. Pale Madaba tutaweka viwanda vya kuongeza thamani zao la misitu ili kuongeza ajira na kukuza uchumi wa ujumla, lakini pia uchumi kwa vijana wetu mmoja mmoja, sababu hawa ndio watakaofanya kazi kwenye viwanda hivyo. Vile vile tunakusudia kuweka viwanda vya kuongeza thamani zao la kahawa, lakini pia parachichi. Na hili nililigusia kule Nyasa jana kwamba tunakusudia kuweka mitambo maeneo mbalimbali ya kukoboa kahawa ili kuongeza thamani ya zao la kahawa na tuuze tukiwa tumeliongeza thamani kuliko tunavyouza kwa hivi sasa. Kule Peramiho tumempata mwekezaji mkubwa wa kiwanda cha sukari na shamba kubwa la miwa, na hii pia ni fursa nyingine ya kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Na niseme kwamba kwenye sekta za jamii, maji, elimu, afya, umeme, tumekwenda zaidi ya tulivyotakiwa kwenye ilani ya uchaguzi. Kwenye maji kuna miradi mingi inaendelea kutekelezwa, mingi ndani ya mkoa huu, na itakapokamilika tunatarajia kupita kile kiwango tulichoelekezwa na ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo bado miradi inaendelea, maji yatapatikana. Niwaombe tuwe wastahimilivu. Kwenye elimu, kama ilivyosemwa, ujenzi wa madarasa, shule mpya, lakini pia kuendelea na elimu bila malipo. Lakini pia mgombea ubunge wa jimbo hili aligusia ujenzi wa tawi la Songea, chuo kikuu cha uhasibu Arusha. Nataka kuambia hiki chuo kitakamilika. Kitakapokamilika kitakuwa kinachukua wanafunzi 10,000 kwa mkupuo mmoja, na haya ni maendeleo makubwa sana. Ni fursa nzuri sasa kwa wana Ruvuma kuwa wahasibu. Lakini katika hatua nyingine tunatarajia kuwa na ujenzi wa chuo cha walemavu kule Liganga Peramiho kwa ndugu yangu Jenista. Kule nako tutajenga chuo hiko na ahadi yetu ni kukikamilisha ili kiweze kufanya kazi inayokusudiwa.